Muhammad Bahero TV. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, khutba yangu ya leo ni endelevu ya khutba iliyopita. Ilikuwa tunaongelea mitihani mitatu ambayo kwamba inamsibu binadamu yoyote kila siku, lakini wengi wetu hatupati mawaidha kupitia mitihani hiyo. Na mtihani wa kwanza ndio ilikuwa khutba yangu ya Ijumaa iliyopita, ni kuwa kila siku zinaposonga umri wetu unazidi kupungua na kumalizika, lakini binadamu anapata hasara na majuto makubwa ikiwa atapoteza mali yake au ataharibikiwa katika biashara zake, ingawaje hapatwi na majuto wala hasara ikiwa umri wake unapotea na madhambi yake yanaongezeka. Na hiyo ilikuwa ni khutba yangu ya Ijumaa iliyopita, na kwa yoyote yule atataka ataenda kwa channel yangu YouTube Sheikh Muhammad Bahero. Ama mtihani wa pili ambao kwamba sote unatusibu na hatuwezi pata mazingatio na mawaidha kupitia mtihani huo ni kuwa nakulu min rizqillah, tunakula katika riziki za Allah tabaraka wa taala, wa akhirul mataf sayuhasibuna Allah, na mwisho Allah atatuhisabu. Ikiwa riziki ya halali utahesabiwa, na ikiwa ni ya haramu utaikabiwa na kuadhibiwa. Wala yadri ayuna kaifa satakunu aqibatu almuhasaba, na hakuna yoyote kati yetu anajua huku kuhesabiwa mwisho wake tutakuwa vipi. Je, tutakuwa ni wenye kufaulu ama tutakuwa ni wenye kufeli? Mu'min wa kweli na Muislamu wa kweli ambao kwamba yuko na yakini Allah tabaraka wa taala atamuhisabu siku ya Kiyama kwa yale ambao kwamba tunayafanya, bila shaka kabla ya kungojea kuhesabiwa na Allah ataanza yeye mwenyewe kujihisabu. Je, hili ninalolifanya Mola wangu hatanihesabu vipi kwa haya ninayoyafanya? Je, hichi ninachokula Allah atanihesabu nini kwa hichi ninachotia katika tumbo langu? Je, huyu ninayemdhulumu Allah atanihesabu vipi mimi siku ya Kiyama? Huyu ndo mu'min wa kweli. Kitu pekee ambacho kwamba kitatuzuia sisi kutokula mali ya haram, kitatuzuia sisi tusiendelee kudhulumiana, tusiendelee kuchukiana na kuhusudiana hadi wengine kufanyiana uchawi, ni pale tutakapokuwa na yakini kwamba Allah tabaraka wa taala lazima siku ya Kiyama atakuwa ni mwenye kutuhesabu. Ndo Allah anatupatia tahadhari na onyo, na anasema katika Qur'an, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni ile siku ambayo kwamba mutarudishwa kwa Allah tabaraka wa taala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha italipwa kila nafsi kile kilichochuma na hakuna yoyote atakayedhulumiwa. Tukiwa yote tunayoyafanya tuko na yakini kwamba Allah atatuhesabu, hatutazingatia tu kufunga kwa kukosa kula na kunywa, bali tutazingatia tuwe tunafunga somu yetu ni sahihi na Allah tabaraka wa taala ataitakabali, kwa sababu kabla ya ibada yoyote kutakabaliwa na Allah Lazima mwanzo Allah ataikagua ibada ile. Je, ni ibada mzuri iliyofanywa kwa njia mzuri na kwa nia mzuri? Na bila shaka tunaofanya khairati ni wengi, lakini watakao takabaliwa kwa khairati wanazofanya ni wachache. Na faida ya ibada unaoitekeleza ni pale Allah atakapoikubali, na Allah hatoweza kuikubali ibada yoyote mpaka pale wewe mwenyewe utakuwa ukijihisabu wakati unapoitekeleza ibada ile. Tuwe na yakini kwamba kuna siku lazima Allah atatuhisabu kwa chochote kile unachofanya. Sawa unachofanya watu hawajui, sawa unachofanya watu wanajua, lakini yule ambao kwamba atatuhesabu sisi hakuna chochote kwake kimefichika. Yeye yuwajua, yeye yuwafahamu, na pamoja na hivyo kila kitu kimeandikwa na kila mmoja atapatiwa faili yake. Nafahamuni ya kuwa kitabu pekee ambacho kwamba sisi wenyewe tunakitunga na sisi wenyewe tunakiandika, lakini kitakuja kutushangaza siku tutakachopewa kitabu hicho ambacho kwamba tumekiandika sisi, ni siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba Allah anasema wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Kila binadamu faili zake atafungiwa shingoni mwake na atapewa kitabu ambacho kwamba kimefunguliwa kiko wazi, na ataambua soma kitabu chako wewe, soma kitabu chako, na kile utakachokiona ndani ya kitabu chako imejitosheleza wewe mwenyewe kujihisabu na kujihukumu wapi unapostahiki kuwa. Waislamu, hivi vitabu ambavyo kwamba Allah atatupatia na ndo resulti zetu tutapewa, ambao kwamba walikuwa wakituandikia ni malaika. Malaika ambao kwamba hana chuki na wewe, malaika ambao kwamba haja kuhusudu wewe, malaika ambao kwamba huwezi sema kwa kuwa hanipendi ameniongezea vitu ambavyo kwamba ilikuwa sina, kwa kuwa hanipendi amenipunguzia khairati nilizokuwa nazo. La, kila kitu tutakiona ndani ya kitabu vyetu bila kupunguziwa wala kuongezewa. Ndo wale ambao kwamba ni makafiri siku ya Kiyama watasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Hichi kitabu kina nini? Je, wanapinga ya kitabu? La, wanasema hakuna dogo wala kubwa isipokuwa kinapatikana ndani ya hichi kitabu. Je, kuna dogo lolote au kubwa lolote ulilowekelewa na haujafanya? La, yote wewe umefanya, utapata ndani ya kitabu hicho. Ni kitabu pekee ambao kwamba hakijai. Kuna wale ambao kwamba wamekufa wako makaburini, maisha yao yamemalizika, lakini bado vitabu vyao vya khairat viko wazi na waendelewa kuandikiwa mazuri, na bila shaka hawa ni watu wema. Na kuna wale ambao kwamba wameshakufa na wamezikwa na bado vitabu vyao vya kuandikiwa maovu viko wazi, na malaika waendelea kuandikia maovu yao. Kama vile kuna wema wanaoacha sadaqatun jariya nzuri, hivyo hivyo kuna waovu wanaoacha sadaqatun jariya mbaya, na wote hawa wanaandikiwa. Wa kam min sahifatin qad mala'naha bidhunubi wal malaku katibu. Na nyaraka ngapi ambazo kwamba sisi tumezijaza na madhambi, na wenye kutuandikia madhambi hao ni malaika wa Allah tabaraka wa taala. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida Wayuhadhirukumullahu nafsa wallahu raufun bil ibad. Siku hiyo ya Kiyama kila nafsi tajidu ma amilat min khairin muhdara, nafsi zote zitapata yale ambayo kwamba nafsi hiyo imefanya katika kheri, imehudhurishwa, ameonyeshwa binadamu, haya ndo mazuri uliyofanya. Lakini pia wama amilat min su, na yale yote mabaya uliyoyafanya. Leo tunayakumbatia maovu, leo tunaona maovu ndiyo matamu mazuri, lakini ukitaka kujua uchungu wa maovu unayoyafanya ni ile siku ya Kiyama, utaonyeshwa resulti zako, haya ndo maovu yako. Siku hiyo utapata machungu makubwa sana. Ndo mtu atawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan baida, atatamani laiti yeye na haya maovu wamekuwa mbali kabisa. Atatamani binadamu laiti atarudi duniani arekebishe yale maovu. Lakini siku hiyo ni siku ya malipo, si siku ya kutenda. Siku hiyo binadamu yuajuta na majuto haimsaidii. Wa sharru nadama nadamatu yaumil qiyama, na majuto mabaya ni yale majuto tutakayoyapata siku ya Kiyama. Allah anatupatia tahadhari na siku hii, Allah anatuonya na siku hii. Watu watapewa kitabu kwa namna tatu. Kuna wale ambao kwamba watapewa kitabu kwa mkono wao wa kulia, na tunamuomba Allah atujalie tuwe miongoni mwa hawa. Fa amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira, ama yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia atahesabiwa hisabu nyepesi. Mnajua kwa nini hawa hesabu yao imekuwa nyepesi? Kwa sababu wao fi dunya hasabu anfusahum hisaban asira faja'ala Allahu muhasabatahum fil akhirah yasira. Duniani wao walihesabu nafsi zao na wakaipatia nafsi zao hisabu nzito nzito. Allah akaweza kuwahesabu siku ya Kiyama hisabu nyepesi. Lakini wale ambao kwamba walikuwa wakihesabu nafsi zao hisabu nyepesi duniani, bila shaka siku ya Kiyama wao watakuwa na hisabu nzito, hisabu ambao kwamba kila mmoja itakuwa yuomba nusra kwa Allah na kila mmoja atakawepesi kwa Allah. Fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha'um iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Wale watakaopewa kitabu chao kwa mkono wa kulia hapa duniani tu, wao ukiwa umefanya mtihani wa binadamu wanaokufanyia ukafaulu, umepata 100% au 99%, kila mmoja umuonesha, angalia, angalia, huu ni mtihani wa duniani, wataka kila mmoja uone. Je, mtihani wa Allah tabaraka wa taala ikiwa umefaulu, siku ambayo kwamba Allah amewakusanya wa mwanzo na wa mwisho viumbe wote, ukiwa umefaulu utapata fakhri kiasi gani kila mmoja upate kumuonesha resulti zako. Angalieni nilivyofaulu mimi. Umepewa kitabu chako kwa mkono wa kulia na resulti ulizopata zimeweza kuridhisha. Hakuna atakayependelewa na Allah, hakuna ambaye kwamba atapewa malipo yake kinyume na vile anavyostahiki. Kila mmoja atapewa vile anavyostahiki yeye. Akhirani ni siku ya kuvuna, duniani ni sehemu ya kupanda. Fadunya mazraa wal akhiratu mahsada, faman zaraa khairan fayushaku an yahsuda raghbatan Waman zaraa sharran fayushaku an yahsuda nadamatan waljazau min jinsi al-amal. Dunia ni sehemu ya kupanda na akhira ni sehemu ya kuvuna. Yoyote atakayepanda mazuri atavuna mazuri biidhnillah, na yoyote atakayepanda mabaya atavuna mabaya, waliyadhu billah. Na kila mmoja atalipwa kulingana na kile alichokifanya. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu zangu, kila mmoja aketi chini saa hizi. Tunajua sote tutakufa na tutarudi kwa Allah atatuhesabu. Lakini kabla ya kungojea Allah tuhesabu, mimi na wewe tuketi chini tuhesabu nafsi zetu. Hata mfanyibiashara aliyefanikiwa ni yule ambao kwamba anahesabu biashara yake, wapi amepata hasara na ni kitu gani kimesababisha apate hasara, wapi amepata faida na ni kitu gani kimesababisha apate faida. Palipoharibika arekebishe, na palipotengezeka azidi kukufanya madhubuti kutengezeke zaidi. Hii ni biashara tu ya duniani. Je, biashara ya akhira, biashara ya kufaulu na moto kuingia peponi, tunatakiwa sote tuketi chini tuhesabu nafsi zetu. Angalia Ibrahimu Taimi rahimahullah ta'ala anasema, mathaltu nafsi fil janna akulu min thimariha wa ashrabu min anhariha wa uaniqu abkaraha thumma mathaltu nafsi fin nari akulu min zaqumiha wa ashrabu min sadidiha wa hamimiha wa ghisliniha wa ualiju salasilaha فقلت لنفسي يا نفسي أي شيء تريدين؟ فتقول نفسي مجيبة، فتقول نفسي مجيبة، أريد أن أرد إلى الدنيا فأعمل صالحا. فيقول إبراهيم التيمي لنفسه فأنت في الأمنية فاعملي. Angalieni Ibrahimu Taimi anasema naipigia taswira na imagination na mfano nafsi yangu iko peponi tayari, inakula matunda ya peponi na inakunywa vinywaji vya peponi na inakumbatia mahurul ain walioko peponi. Bila shaka hili ni jambo la kufurahisha sana. Kisha nageuza shilingi upande wa pili, naipigia imagination nafsi yangu niko motoni, na la zakum, tunda la zakumi linalotokana na mti unaomea katika moto, takhruju fi asli aljahim, mti ambao kwamba unatisha mpaka Allah ameupigia mfano wa kichwa cha shetani. Tal'uha kaannaha ruusu shayatin, nakula tunda hili lenye harufu mbaya, lenye picha mbaya, linalomeeshwa ndani ya moto wa Jahannam. Kisha napiga mahesabu na kunywa usaa, na kunywa damu, na kunywa uchafu unaotoka katika tupu za wanawake makahaba ndani ya moto, ndo kinywaji changu na kunywa, na kunywa maji ya shaba iliyoyayushwa. Napiga tena mahesabu, mimi nimefungwa cheni katika moto wa Jahannam. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Napiga mahesabu haya kisha naiuliza nafsi yangu, ewe nafsi yangu, niambie unatamani nini? Tushapiga imagination motoni vile uko na peponi vile utakuwa. Je, ni kitu gani nafsi yangu unataka?
Nafsi inamjibu inamwambia, natamani nirudishwe duniani ili nipate kutenda mazuri. Ibrahimu Taimi anaiambia nafsi yake, ewe nafsi, uko sehemu unapotamani kuwa, basi jibidiishe kufanya mazuri. Na haya ndo wanatamani walioko kaburini, lakini hawawezi kuyapata wanaoyatamani. Na sisi tuko duniani tunaweza kuyapata yote wanaotamani maiti kaburini, lakini tumeshughulishwa na dunia, hatuna time. Na sisi tuongojea tuingie kaburini tutamani kama wao, kwa sababu kaburini si muovu tu yatamani arudishwe duniani. Hata yule ambaye kwamba ni mwema akiona yale malipo yotamani, leo nitarudishwa duniani nizidishe mazuri nipate neema zaidi ya ile niliyopata. Ikiwa mwema yuajutie na yotamani arudi, basi muovu ni zaidi maradufu. Sasa Ibrahimu Taimi anaiambia nafsi yake, basi wewe uko sehemu ambayo kwamba utapata yote unayoyatamani, kimbilia uyatekeleze. Jamaa mmoja alienda kununua vitu dukani, kisha akamwagiza mwenye duka amletee nyumbani, akaletewa. Baada ya kuwa shatiliwa ndani vitu vyake, yule jamaa akasema, wacha nimfanyie jokes huyu, nifunge mlango. Si najua sijamlipa, lakini wacha nifunge mlango. Yule mtu akaja kabisha, akamwambia uko na hesabu yako. Huyu jamaa akamwambia, alhisab yaumul hisab, hisabu itakuwa siku hiyo ya hisabu, siku ya kiyama, si leo. Yule jamaa akamwambia, wallahi saddiqni fa hisabu al-yawm arkhasu laka min hisabi dhalika al-yawm, nisadikishe mimi, hisabu yako ya leo ni rahisi sana kushinda hisabu yako ya siku hiyo ya kiyama. Leo hisabu ya leo kwako ni rahisi kushinda hisabu ile ya siku ya kiyama. Huyu jamaa sema, kila nikifikiria maneno ya huyu nazidi kuathirika moyo wangu. Hisabu al-yawm arkhasu laka min hisabi dhalika al-yawm, hisabu yako ya leo ni rahisi kushinda hisabu yako ya siku ya kiyama. Yoyote aliyomdhulumu mwenzake leo jihisabu, umuombe msamaha. Yoyote anayeenda kinyume na maamrisho ya Allah kwa namna yoyote, leo jihisabu, ujirekebishe. Ni lazima kuna siku utarudi kwa Allah kuhisabu ili uokoke na hisabu ya siku hiyo. Basi ni leo utangulize kujihisabu mwenyewe. Ya ajaban linnasi law fakkaru wahasabu anfusahum absaru ma baluhum awwaluhu nutfa wa akhiruhu jifatun yafkharu. Ajabu iliyoje leo binadamu atafikiria na atajihisabu, basi atajua ni lipi la sawa kufanywa na ni lipi ovu la kuachwa. Aina ya pili ya watu watakaopewa kitabu siku ya Kiyama ni wale ambao kwamba watapewa na mkono wa kishoto, na hawa ni watu waovu sana. Wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabia. Kile kitabu ulichokijaza kwa maovu yako, siku utakaopewa kitabu hicho wewe mwenyewe utasema laiti singepewa hichi kitabu. Utajuta na useme walam adri ma hisabia, na laiti singelijua hesabu yangu ni gani. Allah tabaraka wa taala atakuhesabu, atakupea kitabu chako hicho, lakini baada ya hapo bado Waislamu hesabu ni nzito sana. Haitoshelezi hayo tu, Allah taongelesha mguu wako. Yule aliyejalia uwe na mdomo wa kuongea ana uwezo wa kufanya mguu wako pia uwe na mdomo wa kuongea. Allah ataongelesha mkono wako, Allah ataongelesha macho yako na masikilizi yako, bali ataongelesha kiwiliwili chako kiujumla. Allah ataongelesha. Yeye ndo hakimu, yeye ndo mwenye kuhesabu. Alafu hatari zaidi, yeye ndo shahidi wa yale yote anayokuhesabu. Hataki shahidi, wallahu ala kulli shay'in shahid. Yeye ndo shahidi wa kila kitu. Kwa hiyo wale makafiri watakaoleta ubaranganya mpaka wataka kumdanganya Allah, Allah tabaraka wa taala atasema al-yawma nakhtimu ala afwahihim Watukallimuna aydihim watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Leo tunazifunga midomo zao, hakuna yoyote atakayeweza kumdanganya Allah na kuongea. Swali ni mimi na wewe, mikono yetu itashuhudia kwa mazuri tunayoyafanya au mikono yetu itatokea ushuhuda kwa maovu tunayoyafanya? Miguu yetu itatokea ushuhuda kwa kujazana misikitini ama kujazana vilabuni? Macho yetu yatatoka ushuhuda kusoma Qur'an ama kufanya practice ya kuangalia zile mistari ulizoandika za nyimbo uweze kuimba. Na midomo yetu yatatoka ushuhuda. Huu ulimi, Allah tajalia ulimi pia uwe na mdomo wa kuongea. Sisi tutumia ulimi kuongelea kwa midomo yetu hii, lakini Allah tajalia ulimi wako uwe na mdomo mwingine wa kuongea kama ulimi wenyewe. Hatta idha jauha shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun wa qalu lijuludihim lima shahidtum alayna qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Wallahi tusiketi tukaimagine kwa akili zetu tukasema hii ni propaganda. La, hii ni maneno ya Allah yako ndani ya Qur'an, lazima tuamini. Allah tajalia macho yetu kutoka ushuhuda, Allah tajalia masikilizi yetu kutoka ushuhuda, Allah tajalia kiwiliwili chetu kitatoka ushuhuda. Lakini swali ni je, yatatushuhudia kwa mazuri ama kwa mabaya? Ukiangalia siyaqul aya, hawa ambao kwamba kiwiliwili chao kinatoa ushuhuda ni makafiri. Lakini sisi tukiamini haya ndio inatupelekea turudi nyuma, tujirekebishe. Mpaka mili itatoka ushuhuda. Mtu atauliza mwili wake, mpaka wewe unitokea ushuhuda? Mwili atasema Allah ameniongelesha na lazima nimjibu. Allah ana uwezo wa kuongelesha chochote. Ikiwa ameongelesha mbingu na ardhi, thumma stawa ila samai wa hiya dukhan faqala laha walil ardi itiya taw'an au karha qalata ataina ta'i'in. Hii ni aya katika Qur'an. Kwa hiyo chochote Allah ana uwezo kukiongelesha. Mimi na wewe Waislamu tumejihesabu nafsi zetu, isije ikatufikia hali hii yenye kusikitisha, wallah, hali ya hatari. Leo tuko, kesho tutaondoka, na yote tunayoyafanya lazima Allah atatujibu. Wallahi, lau idha mitna turikna lakana almautu rahatu kulli hayyin, lakin idha mitna bu'ithna wa nuhsabu ba'da dhalika an kulli shay'in. Wallahi, leo ingekuwa tukifa tunaachwa, ingekuwa kifo ni raha kwa kila mmoja, lakini maadamu tukifa tutafufuliwa na tuhesabiwe, kila kitu tutahesabiwa. Ni lazima mimi na wewe tuhesabu nafsi zetu na turudi nyuma, turekebishe tulipoharibu. Aina ya mwisho nikifunga khutba yangu, kuna wale ambao kwamba watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kishoto, lakini kupitia migongo yao. Yani mkono wa kishoto kupitia migongo yao ndo watapewa vitabu. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Hao watapewa vitabu vyao waraa dhahri, kinyume cha mgongo wao. Mtu atapewa kitabu chake. Wallahi hali ni nzito sana na ya kusikitisha sana. Mimi na wewe ikiwa tunaamini haya ni kweli yatatokea, basi ni saa hii tuhesabu nafsi zetu na turudi nyuma, tumuombe Allah tabaraka wa taala atusamehe na atuwafikie kufanya yote mazuri yanayomridhisha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali Wa an baqiyati sairi sahabati ajma'in.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.